Miaka 20 ilikamilisha maandalizi yao humu nchini na wamo safarini kuelekea nchini Nigeria. Kikosi hicho cha wanariadha 47 kikiongozwa na nahodha Clinto Alovi kitashiriki kwenye mashindano ya riadha ya bara Afrika ambayo yameratibiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 16 hadi 20 mwezi huu mjini Ogun, Nigeria.
Yangu tumetrain vizuri na hatujapata any indiscipline cases. Kila mtu alikuwa discipline na kila mtu alikuwa focus na kazi yake na kitu yenye alikujia hapa. Hakuna mwenye tumepata na indiscipline cases na wote wako focus, wanatarajia waende walete medals.
Coaches by the way wametusaidia a lot. Nasema vile coaches walikuja hapa wametusaidia juu many athletes hapa vile tulikata timu wengi wao kwa wanajua kama kuset block, but vile coaches wamekuja hapa at least tunaona kwa sprints tukana very much improvement, na hata mtu akitoka hapa anajua anasema kutoka niingie team nime make improvement, na najua tutaweza kuleta good medals kutoka Nigeria.
I don't expect any issues concerning age problems. We have done a very good job as a federation to make sure that those who are going to compete are with the right ages and there will not be any issue. The equipment, especially the spikes, were brought yesterday from the US, Nike support, and of course any other material support they require, they are receiving today, and the allowances has already been given by Athletics Kenya, and of course the foreign allowances will be given by the government.